Mgeni rasmi, kwa hiyo swala hili tumelichukulia kwa uzito sana na tulikuwa tunalisubiri kwa hamu sana, kwa sababu CBE na wakala wa vipimo, kwanza sisi ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja, ni tuko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na majukumu yake mengine, lakini kila taasisi iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara ina kakipande kake katika kukamilisha wizara ile. Sasa CBE kakipande kake ni kuzalisha wataalamu ambao watamezwa na taasisi mbalimbali ikiwemo wakala wa vipimo. Wakala wa vipimo tunameza maafisa vipimo wanaotoka CBE. Na jukumu letu sisi wakala wa vipimo ni kuhakiki vipimo na kuhakikisha vinatumika kwa usahihi. Teknolojia inabadilika kwa haraka sana. Unaweza ukajikuta kama huboreshi mitaala, by the time una yule afisa vipimo uliyemtengeneza anakuja kwenye soko, vile vipimo ulivyomfundisha havipo, vimeshabadilika. Hata mimi nilivyosoma mwaka 85, sasa hivi vingi havipo. Tulikuwa tunajifunza mabarenja, mabarenja sasa hizi haziko huko madukani, hazitumiki tena. Tulikuwa tunajifunza steel yard, hazipo tena. Sasa kama hatuboreshi mitaala, ina maana tutakuwa tunapitwa na wakati. Lakini baada ya kuliona hili, CBE wamekuja kivingine, kama alivyosema mkuu wa chuo, wamekuja kivingine kwamba watakuwa nusu wanasoma nadharia, alafu wanakuja kwa vitendo wakala wa vipimo. Watakapofika wakala wa vipimo, watakutana na hiyo teknolojia inayobadilika, watajifunza, watatoka na yale waliotoka nayo kule, watakuja CBE nayo itaweza kwenda na wakati. Kwa sababu wakati mwingine CBE inaweza kuwa imepitwa na wakati kwa sababu sisi tunafanya kingine kule na wao wanafundisha kingine. Lakini sasa wataalamu wetu wa vipimo watakapokuja kule wakala wa vipimo watakuta sasa hivi sio tena nani, sio barenja. Sasa hivi kuna digital scales zinafanywaje? Wanaboresha mitaala, inakwenda na wakati. Kwa hiyo tutapata wataalamu ambao ni kweli wanahitajika na soko letu litakuwa kwa ukubwa ambao unastahili. Katika programu hii tunaamini kwamba wanafunzi watakaotoka CBE watakapokuwa wanakaa na sisi pia, kama alivyosema mkuu wa chuo, wamenunua vifaa mbalimbali kwa ajili ya ufundishaji. Kwa hiyo tutaendelea na wao watakuja na mapya, kwa sababu najua na wenzetu pia wataalamu walimu wao wanakwenda nje mara nyingi na wanaona mambo yanavyobadilika huko. Na sisi pia wakala wa vipimo sio kwamba baada ya kutoka hapa na wataalamu wetu wanabakia na elimu ile ile, wanakwenda sana kusoma nje ya nchi, lakini tunaamini kwamba kwa programu hii itatufanya tusome zaidi ndani ya nchi na tutavutia soko la wenzetu wanaotoka nje ya nchi kuja kusoma hapa. Naamini bado kuna wanafunzi wanaotoka nje ya Tanzania wamekuja kusoma hapa. Hata sisi wakati tunasoma tulikuwa na wanafunzi kutoka Zambia, kutoka Zambia, walikuwa wengi wanatoka Zambia kwa ajili ya kuja kusoma hapa, kwa sababu chuo hiki ni cha kipekee katika ukanda huu. Kwa hiyo tuendelee kukilinda chuo chetu, tuwe na mambo mapya ili hata wakija wanaona kweli tunakwenda na wakati na teknolojia tunakwenda nayo vizuri. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba nina hamu sana ya kusaini MOU ili jambo hili ikiwezekana lianze sasa. Asanteni kwa kunisikiliza, nashukuru sana.